Mwambie aambiwe kwamba hiyo kitu ambayo amejenga hapo abomoe mara moja, kwa sababu hiyo kitu si yetu. Article 8 ya katiba ya Constitution of this country, ile katiba ambayo tumeandika na ile ambayo ameshikilia this land inasema kwamba hakuna dini ya nchi ya Kenya. Nani alikwambia kama sisi ni Wakristo? Tukiamua tuwe mandevu Osma is okay. Tukiamua tuwe Waislamu is okay. Hii mambo ya ujinga hiyo hapana. Hiyo ni ya kwanza. Neno la pili nataka kusema hivi, watu wa mahali ambayo kunaitwa Homa Bay, watu wa Homa Bay walifanya kulingana na mpangilio yao, na hiyo hiyo imesababisha mimi nikaona kwamba Kasongo amejaribu kitu moja tu tangu aingie katika hiyo utawala, kufungua basia, tukaelewa kwamba kumbe Raila ni conman, na saa hii watu wameelewa na wameenda kwao Homa Bay kwa Wajaluo wenzake, akaambiwa mzee, hata hii matanga ukanyangi, kwa sababu ameona hii ni ujinga wa mambo leo. Hakuna haja ya kushirikiana na mtu ambaye ni muongo, mdomo yake uongea uongo, ahadi ambaye timisi na mambo ambaye ya abrakadabra. Hiyo hapana, hiyo tumesema ni lazima tusonge. Neno la tatu na la mwisho, vijana, ninaona ni kwamba mmeshika laini ile ambayo inafaa. Mimi niko na nyinyi 100%. Kwa sababu hii story ya kuja kuambiwa, ati kwamba kaeni nyuma, kaeni nyuma mkifanya nini? Kenyatta alikuja akasema kwamba nimekuwa kuondoa ujinga na umaskini. Moi akasema kwamba nafuata nyayo. That means nafuata kuondoa ujinga na umaskini. Kibaki alipoingia akasema watoto wote waende shule. Walikuwa wanaenda shule kufanya nini? Kusoma na kuelewa. Na wamesoma na wameelewa. Mambo yote ambayo anayefanya tunakuona. Hata ukifanya chini ya kitanda ya mama yako tutaiona. Hakuna kitu ambayo utaficha. Nikwambie ukweli, tunadili na nyinyi hapa hapa kwa hapa. Mimi as a person. Wacha ujinga. Yaani bado hujarefuka mapala. Acha na ujinga na kwanga hivi. Mimi nataka tuelewane. Ile kitu ambayo natatiza, ukitaka tumalize mambo na hii vurumai ambayo inaendelea, polisi iache kuchomwa, mambo waache kukozana na president, tuache kukozana na MP. Ni lazima kitu ya kwanza tuhakikishe ukweli kwamba vijana wameenda kazi, vijana waingie kazi. Hiyo ni point ya kwanza. Neno la pili, fuata katiba ya Kenya. Neno la tatu ni lazima kila mtu apate haki yake. Kama jambo linafanyika lazima ifanywe equally, si mambo ya kufanya abracadabra ile ambayo anatufanyia na tuletea mtu wa class 2 aje kutuambia maneno, atuambia nini? Wengine ambao anasikia hapo na soprano anaongea sauti ya kitandani. Hapana, hiyo mambo kama hayo ni lazima tuikomeshe. Hii Kenya ni yetu, hatuami. Nikitaka kumaliza, kwa wale ambao nasikia mko na mdomo mwingi ya ukemea Babu Owino, that's our next governor of Nairobi.
Hapo hapo.
Ni yenu, pelekeni huko. Nikwambie ukweli, na kama unataka kuguza Babu Owino, amini usiamini, hii Nairobi hatutakaa vizuri. Hiyo nakwambia na waonya vizuri, kwa sababu kitu cha kwanza tunaangalia mtu ambaye anafanya mambo kulingana vile ambavyo tunataka. Nenda uangalie hapa Nairobi, out of 17 MPs ni nani best MP? Tunataka mtu ambaye anataka kufanya kazi. Mambo ya ujinga ya kuongea hapo chini ya maji huko hapana. Na hii mambo yetu mnafanya tu tufanye hivi ndio sisi tu safeguard president, that's total nonsense. We have got nothing to do with the president. Tunataka development, good governance, simple and clear. Mungu awabariki na awape hekima.